Maybe sometimes the thoughts of man may err,
Lakini ninapomtazamia Mungu anatenda mapya kila wakati.
but when I look unto God, He does new things every day.
Nashukuru kwa rafiki yangu Ngugi kupeana maisha yake kwa Mungu.
I'm grateful to God for friend Ngugi to give his life to God.
Tusiogope kushuhudia mtu hata mahali pa kazi.
Never fear witnessing to someone anywhere.
Nilikutana na ndugu Ngugi katika sehemu yake ya kazi
I met with Brother Ngugi at his place of work
hapa sehemu ya Kamulu tu.
here in Kamulu.
Nikamwambia njoo katika nyumba ya Mungu.
I told him, come to the house of God.
Na Mungu naye alikuwa amejua wakati unaofaa
And God had knew the appointed time.
atamfanya tena imara katika njia zake.
He will make him steadfast in his way.
Kwa hivyo acha tutembee katika njia za Mungu,
Let's walk in the ways of God, for he is faithful.
maana yeye ni mwaminifu. Nashukuru pastor wa hili kanisa wa Reverend Alfred,
I thank God to Reverend Alfred,
hata ijapo hayupo, nashukuru kwa kazi kuu ambayo anafanya katika nyumba ya Mungu.
even in his absentia. Thanks to the great work he's doing in the house of God.
Nashukuru pia watumishi wa Mungu walio katika nyumba yake siku ya leo.
Thanks to God for the servants who are here today.
Na Mungu awazidishie.
God to increase them.
Na wandugu na wadada wote na watoto wetu wa Sunday School, Mungu azidi kuwabariki.
Brothers and sisters and Sunday school, God bless you.
Ningependa twende lisome neno la Mungu.
Like we read the word of God.
Na haya hayapungui kwa yeyote katika ibada hii.
It is not less of anything in this service.
If you need to give your life and you are in this service,
Kama unahitaji kupeana maisha yako na kwa Mungu na kwa ibada hii, wewe hujazuiliwa.
you are not limited. You can just run to the altars and give your life to Jesus.
Unaweza kimbia kwa madhabahu na upeane maisha yako kwa Yesu.
And God is so remorseful to do so.
Na Mungu ako na huruma.
We are reading in the book of Matthew,
Nasoma kitabu cha Mathayo sura ni ya 8.
chapter number 8. I pray that I may not go for a long time.
Naomba nichukue muda mfupi.
I appreciate the powerful teachings on these altars
Nashukuru mafundisho ya ajabu kwa madhabahu haya
and the anointing that is in this place.
na upako ulioko.
Chapter number 8 and verse number 23.
Sura ni ya 8 mstari wa 23.
I'll go up to 27.
Nitasoma hadi 27.
And when he was entered into the ship,
Akapanda chomboni,
his disciple followed him.
wanafunzi wake wakamfuata.
And behold, there arose a great tempest in the sea,
Kukawa msukosuko mkuu baharini,
insomuch that the ship was covered with the waves.
hata chombo kikafunikwa na mawimbi.
But he was asleep.
Naye alikuwa amelala usingizi.
And his disciples came to him
Wanafunzi wake wakamwendea, wakamwamsha wakisema,
and awoke him, saying, Lord, save us, we perish.
Bwana, tuokoe, tunaangamia.
And he said unto them, Why are ye fearful,
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga,
O ye little faith?
enyi wa imani haba?
Then he rose and rebuked the winds and the sea,
Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu.
and there was a great calm. But the men marveled,
Wale watu wakamaka wakisema,
saying, the winds and the sea obey him. Saying, let me come back again. Saying, what manner of a man is this,
huyu ni mtu wa namna gani,
that even the winds and the sea obey him?
hata pepo na bahari za mtii?
We can go back, Zechariah, just turn the Old Testament, some few, just behind that chapter of Matthew, just turn behind in the Old Testament, Zechariah, chapter number 10 and verse number 11.
Katika Agano la Kale, kitabu cha Zekaria 10:11.
The Bible says, and he shall pass through the sea with affliction,
Naye atapita kati ya bahari ya mateso
and shall smite the waves in the sea,
na kuyapiga mawimbi ya bahari,
and all the deep of the rivers
na vilindi vyote vya mto na Nile vitakauka,
shall dry up, and the pride of Assyria shall be brought down,
na kiburi cha Ashuru kitashushwa,
and the scepter of Egypt shall depart away.
na fimbo ya enzi ya Misri itatoweka.
We can lift up our hands and just appreciate the Lord.
Thank you, Jesus.
Heavenly Father, we thank you. This is your word that you have read. How we pray, Jesus, that you release the revelation from heaven that we may dine together with you. We love you because your presence is in this place. We thank and we honor you. In Jesus' name we pray. Amen. We have our seats.
Karibuni viti.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
I would like to speak something a little about spiritual turbulence.
Ningependa kunena kwa ufupi kuhusu mawimbi ya kiroho.
There are some turbulence.
Kuna ile msukosuko wa kiroho.
And a turbulence is unsteady movement, possibly of the air
Msukosuko inaweza kuwa ni ile msukumo wa hewa ama maji
or water, or it may be a state of confusion.
ama hali ya kutoelewa.
Today in our country,
Sasa katika nchi yetu
currently we have political turbulence.
kuna msukosuko wa kisiasa.
And those who are following the politics, they are seeing now many alliances are being formed.
Wale wa kufuata siasa wanaona miungano mingi ikiibuka.
But I want to speak about spiritual turbulence.
Lakini nataka kuzungumza msukosuko wa kiroho
In life of a Christian,
katika maisha ya Mkristo.
there are some storms.
Kuna yale mawimbi, kuna ile msukosuko.
There are some turbulences. You are walking well, but all of a sudden, things start unexpectedly.
Ulikuwa ukitembea sawa, lakini kwa ghafla mambo yanageuka kama hutaraji, haukutarajia yaje, lakini kwa ghafla imebadilika.
You didn't expect it to come, but all of a sudden, it has just changed. You are going to school well, you are studying well, all of a sudden, no school fees.
Ulikuwa unaenda shule sawa, ulikuwa ukisoma vizuri, lakini kwa ghafla hakuna karo ya shule, na mzazi anakuarifu
And your parent is telling you, I don't see school fees.
sina, sioni mahali.
It forces you to drop.
Inakugharimu uache,
And even others go for the maid.
na wengine wanaacha kusoma, na maisha inaenda ikiharibika.
And life goes down and down and down. You don't have the one to run to.
Huna mtu wa kukimbilia, ni msukosuko, ni wakati mgumu.
Turbulence. It's a difficult time. You are working well.
Ulikuwa unafanya kazi vizuri, umeajiriwa, uko katika mshahara, lakini kwa ghafla
You are employed. You are on payroll. But all of a sudden, the company closes.
kampuni inafunga, umekosa kazi, unatafuta kazi, haupati kazi, unauza vile ulikuwa umenunua, na unashuka chini na unateremka, na sasa uko katika msukosuko, uko katika dhoruba, hujui utakimbilia nani.
You are jobless. You are seeking for a job. You are not getting a job. You start selling what you had gotten. And you go down. And you go down. And now you are in turbulence. You are now in a storm. You don't know who to run to. Spiritual turbulence.
Dhoruba ya kiroho.
Christians, we are not immune from turbulence.
Wakristo sisi hatuna kinga ya msukosuko.
It will come.
Itakuja.
If it does not come, possibly I'm preparing you.
Kama haijakuja basi na kuandaa, kuna msukosuko inakuja.
One is coming for you. But what will you see in the turbulence?
Nini utakachokiona ndani ya msukosuko?
This is the question I want to address, and then we pray.
Ni hiyo ndio swali nataka nizungumzie.
What are you seeing inside the turbulence?
Katika msukosuko unaona nini?
What are you seeing inside the storm?
Unaona nini katika dhoruba?
What are you seeing inside the turbulence?
Katika ile mawimbi unaona nini?
What do you see?
Unaona nini?
And we have read the word of God from the book of Matthew.
Na tumesoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo.
These are disciples together with their master.
Ni wanafunzi wakiwa na bwana wao mkuu.
It reached a time when the master goes to the boat
Inafika wakati na bwana mkuu anapanda chombo,
and his followers comes, jumps in, and they start moving.
na wanaomfuata wanafunzi wake wanaingia naye, na anapoingia kwenye chombo anahisi usingizi.
And immediately he comes in the boat, Jesus feels asleep. Amen. He relaxes. I believe people who are sleeping, they're relaxing.
Naamini watu wanaolala wanatulia.
You know, there is a time you can go to your bed, but you're not sleeping.
Kuna wakati unaweza ingia kitandani lakini ulale.
The issues that are rotating in your mind.
Kuna mambo ambayo yanasukuma katika mawazo.
You can be on the bed for 2 hours and you are not getting any sleep.
Umekuwa kitandani masaa mawili na usingizi hii, lakini ni kando na Yesu.
But it is contrary to Jesus. Immediately Jesus comes in the boat.
Wakati anaingia chomboni anahisi kulala, na wanafunzi wako macho,
He feels asleep. And the disciples are awake. And suddenly, something comes in.
na kwa ghafla kuna kitu inatokea,
The wave starts moving up and down
mawimbi yanaanza kupiga na anasukuma ile chombo,
and pushes the boat. And water starts coming in the boat.
na maji na inaanza kuingia chomboni.
Things are not normal the way they were before.
Mambo haya yameharibika sasa.
They are in the sea.
Wako baharini,
They cannot see where they have come from, and they cannot see where they are going.
hawaoni walikotoka na hawaoni wanakoenda.
What they are seeing is water.
Kila wanaona ni maji ya bahari.
What do you see inside the storm?
Nini unaoona katika msukosuko?
Praise the Lord. And they ran to their master.
Wakakimbilia Bwana mkuu, na Biblia inasema
And the Bible says, they told his master, don't you care for us?
wakamwambia, je, wewe hujali?
For we are perishing.
Kwa maana tunaangamia, tuokoe.
Save us. What did the disciples see?
Nini kile wanafunzi waliona?
They saw death.
Waliona kifo.
Hallelujah. Somebody, you may be seeing a situation which is not adding up.
Unaweza kuwa unaona hali ambayo hujui tafsiri yake.
Even the disciples could not discern life.
Wale wanafunzi hawangeweza ona maisha, walisema tunaangamia, tunaona maji, maji yamejaa,
They said, we are perishing. We are seeing water. All over there is water. It is only death that we are waiting.
kifo ambacho tunasubiri.
Please, Master, come up and save us.
Bwana mkuu, amka na utuokoe.
Somebody, you are going through that situation.
Unaweza pitia hali ngumu,
You are wondering where your help shall come from.
unashangaa msaada utatoka wapi.
Come on, I want to tell you, closer in your storm.
Nataka nikwambie, katika msukosuko hauko peke yako, wewe ni mwana wa Mungu, uko na Yesu nawe, uko na Bwana ndani nawe, uko na suluhu nawe.
You are not alone. You are a child of God. You have Jesus with you. You have the Lord with you. There is solution with you. But the question remains, what do you see?
Lakini swali ni unaona nini?
Because what you see, it will push you to receive what you want.
Kile unaona itakusukuma kupokea kile unataka.
You can make a decision and you be quiet.
Unaweza fanya uamuzi na unyamaze.
If they could have been silent, I want to believe the waves could have come and come.
Kama wangelinyamaza, nadhani amini, mawimbi yangewapiga,
It could have come and come. But they made up their mind.
lakini wakaamua uamuzi.
They said, Master, don't you see us?
Wakasema, Bwana mkuu, je, huoni tunaangamia?
We are dying. Save us.
Tuokoe, tuokoe.
Save us. Somebody, I'm speaking to you.
Mtu nazungumza nao, uko katika kilindi cha msukumo wa maisha, unahitaji sauti ya Yesu.
You are in the deeper storm of life. You need the voice of Jesus. You can go closer and awake your God.
Unaweza enda karibu na uamshe Mungu, anakusikiza.
He is there listening, even though he may be asleep, but he's not limited to the sleeping situation.
Anaweza kuwa amelala na yeye hajazuiwa kwa hali inayolala, anasikia, anakusikiza.
He has some ears. He's listening to you. Jesus, save us.
Yesu, tuokoe, tunaangamia.
We are perishing. The storm in human life,
Gharika ama dhoruba katika maisha ya mwanadamu kama mwana wa Mungu
as a child of God, it is coming to deviate your mind from eternal destiny.
ni kukutoa mawazo yako kutoka kwa hatima ya maisha ya milele.
Jesus is God manifested in the flesh.
Yesu ni Yesu, ni Mungu aliyedhihirishwa katika mwili.
But now the Bible is saying that Jesus slept.
Na lakini Biblia inasema Yesu alilala.
It teaches me the duality of our God.
Inanifunza kuhusu asili mbili za Mungu.
As a man, Jesus is living.
Kama mwanadamu Yesu alilala, lakini kama Mungu aliweza kuamuru kila kitu ili alichokiumba kusikia sauti yake.
But as God, He's able to command everything that He created to listen to His voice. Therefore, what is happening?
Kwa hivyo kile kinafanyika, dhoruba inakuja
The storm is coming to deviate the disciples from the eternal hope.
wa kuweza kuwaondoa wanafunzi kutoka kwa tumaini lao.
And I'm speaking to a child of God in this building.
Nataka kuzungumzia mwana wa Mungu aliye hapa.
The storm that you are in today, it is to deviate you from reaching your destiny.
Ile dhoruba ulio ndani ni kukutoa kwa kufikia hatima yako, lakini kuna kila kitu.
But you have what it takes. I want to challenge you.
Nataka nikutie changamoto, usinyamaze, simama, kwa sababu umepewa nguvu, umepewa nguvu.
Don't be silent. Rise up, because you have been given the power. Oh, we have been given the power. The Bible says, behold, I've given you power to step upon the scorpions and the serpents.
Biblia inasema, tazama nawapa uweza kukanyaga nge na nyoka.
And the second thing, when the storm comes, it is to draw your faith down.
Na jambo la pili, wakati dhoruba inakuja, ni kushusha imani yako.
Now you begin to see mountains.
Au unaanza kuona milima,
You begin to see valleys.
Unaanza kuona mabonde,
You begin to focus on the perishable things.
unaanza kuwatazamia vitu vya muda.
Your faith begins to lower and lower every day.
Imani yako inaanza kushuka kila siku.
You used to come in the house of God 6 in the morning.
Ulikuwa unakuja kwa nyumba ya Mungu saa 12 asubuhi, lakini imani inaanza kupungua.
But as the faith begins to grow, the next time you come at 7.
Unaanza kuingia saa 1, unaanza kuingia saa 2,
The next time you come at 8. The next time you are coming at 9, you are not feeling anything.
baadaye unakuja saa 3. Hauhisi chochote,
You are not feeling anything in yourself.
hauhisi kitu kama inakusumbua.
The next time you look at your watch,
Wakati mwingine unatazama saa yako,
you say, I normally see them beginning around 10.
naona wakianza alama kuanzia saa,
I just want to be tactical. When I reach the service, it should be moving and it should be very fast. I go back.
nataka tu nifike kama wako karibu kumaliza.
Your faith is drawing narrow and narrow.
Imani inapungua,
It is going down every day.
inapungua kila siku.
That is what the storm does.
Hiyo ndio kazi ya dhoruba.
But I want to remind the child of God, there is a reason for you to be in the turbulence.
Napenda kukumbusha mwana wa Mungu, kuna sababu ya wewe kuwa katika msukosuko.
God did not tempt Job. Mungu God did not allow Job to be tempted without the permission of God.
Mungu hakumjaribu Ayubu. Mungu hakuruhusu Ayubu ajaribiwe bila ruhusa yake.
Hello? God allowed it.
Mungu aliruhusu.
God has permitted the situation you are going in, my sister.
Mungu ameruhusu hali unayopitia,
And if he has permitted, he knows how to empower you to come out of the situation.
na kama ameruhusu, anajua jinsi ya kukutia nguvu ili uondoke katika hiyo hali.
But he wants to see a child of God who can make up a decision.
Nataka kuona mtoto wa Mungu ambaye anaweza fanya uamuzi.
Decision belongs to an individual.
Uamuzi ni wa kibinafsi,
Decision is not for God.
uamuzi sio wa Mungu.
And the devil comes unto Job
Basi shetani akamjia Ayubu, akachukua kila kitu Ayubu alikuwa nacho,
and he takes everything that Job had. Now putting in mind that after I've taken everything,
akijua kwamba baada ya kuchukua yote
Job will backslide.
kwamba Ayubu atarudi kwa dunia.
But Job knew his God.
Lakini Ayubu alijua Mungu wake, na Ayubu akasema, najua mtetezi wangu yu hai.
And Job says, I know my Redeemer liveth. We must have somebody in the house of God who is sound in the spirit, who is saying in his mind, in the situation, in the turbulence, in the storm, my Redeemer liveth.
Lazima tuwe na mtu wa nyumba ya Mungu ambaye atasimama wima kwa roho, ambaye atasema kwa mawazo yake kwa kila hali, katika msukosuko, katika dhoruba, mkombozi wangu yu hai, sitakufa kifo cha mapema.
I will not die premature death. I belong to God.
Mimi ni wa Mungu, mimi ni mtoto wa hatima.
I'm the child of the destiny. We must have children of God who are sober in the mind, who have made up their decision.
Lazima tuwe na watoto wa Mungu ambao wako sawa kiakili, ambao wamefanya uamuzi.
Come rain, come sunshine, I know I'm gonna make it.
Chochote kile kije, najua nitafaulu.
Even though I'm going through this situation, you are going back to remind God.
Pengine hata napitia hali hii, unaenda unakumbusha Mungu, nyinyi wawili mnajifungia kwa nyumba, unaanza kuzungumza na Mungu, tutatoka kwa hiyo.
Two of you, you shut yourself in the house and you begin to talk to God. I'm going to come out of this situation. I know you know me.
Najua unanifahamu, najua jinsi uliniumba kwa tumbo la mama, najua kuna mpango mwema, najua unafanya kitu.
I know how you formed me in the mother's womb. I know you have a good plan for me. I know you are working everything well. I will come out of this.
Nitatoka katika hii hali.
The turbulence that you are in, it's not to kill you, but it is to find you, to make you move to another level.
Ile msukosuko iliyo ndani sio ya kukuangamiza, lakini ya kukuweka ili kukutengeneza kusonga kiwango kingine.
You know, I used to pray prayers.
Kwa naomba maombi
Please, God, take me out of this situation.
kwamba Mungu niondoe katika hii hali,
Take me out of this situation.
niondoe katika hii hali.
But I changed when I grew in faith.
Lakini nilibadili wakati nilikuwa katika imani.
God, give me power to come out.
Mungu nipe nguvu nikutoka, nipe ushindi, nikuwe mshindi.
Give me the victory to be a winner. And when you win, the devil fears you.
Wakati unashinda, shetani anakuogopa.
The devil fears the marriage
Adui ya shetani anaogopa ndoa ambayo imesimama kwa neno la Mungu.
which have stand with the word of God. Divorce is not a godly.
Talaka sio ya kiungu.
I'm saying, devil, you like it or not, we are not asking a permission from you.
Nikasema shetani upende usipende, hatuulizi ruhusa kutoka kwako.
We are not divorcing.
Sisi hatutalakiani,
We are remaining united in the Lord.
Tunabakia tumeungana katika Bwana.
And the situation was not good for the disciples.
Basi hali haikuwa sawa kwa wanafunzi,
But these are the statements Jesus is giving them.
lakini haya ndiyo maneno Yesu anawaambia.
And Jesus said unto them, why are ye fearful, all of little faith?
Yesu akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba?
May God increase the level of faith in us.
Mungu ainue kiwango cha imani.
I need to walk with a church full of faith.
Nataka kutembea na kanisa limejaa imani.
I don't need to walk by sight.
Sitaki kutembea kwa kutazama.
We must believe God.
Lazima tuamini Mungu.
Even if you are sick to the bed, even doctors have said it is over.
Hata kama uko mgonjwa kitandani, hata kama madaktari wamesema imekwisha, nataka niamini Mungu, unaweza toka katika hiyo hali.
I want to believe God. You are coming out of that situation. I want to tell the devil, this disease, our God paid the price by the name of Jesus.
Nataka niambie shetani, hii ugonjwa Mungu wetu alilipa gharama. Kwa jina la Yesu unaweza simama.
You can come out. I go against the scientists
Naenda kinyume na sayansi,
because I have the initiator of the scientists.
kwa maana naye mwanzilishi wa sayansi.
If, you know, sometimes it is a bit challenging to encourage somebody in the situation you have not gone through.
Na wakati mwingine ni vigumu kumtia mtu moyo katika hali ambayo anapitia na wewe hujapitia.
Somebody is so broke, pocket,
Mtu hana kitu kwa mfuko,
not even a single shilling.
hana hata shilingi,
And God has blessed you, you have something.
na Mungu amekubariki uko na kitu.
You are going to encourage that person and you say, may the Lord provide in your pocket something.
Na unaenda unamtia moyo, unamwambia kwamba Mungu atapeana kitu kwa mfuko yako.
Brother, I'm believing that as you walk along the way, God shall come in.
Kwamba naamini unapotembea Mungu atakuonekania.
But this person does not see anything.
Lakini mtu huyo haoni chochote.
This person doesn't know what will happen the next minute.
Hajui nini kitafanyika wakati unaokuja.
His children are out of school.
Watoto wamefukuzwa kazi.
He doesn't know what to do.
Hajui cha kufanya.
But I want to encourage the child of God.
Lakini moyo mwana wa Mungu,
Have faith.
kuwa na imani,
Lift up the level of faith in you.
inua kiwango cha imani.
God is the provider.
Mungu ndiye anayepeana.
It is until we take our sight from men.
Lazima tuondoe macho yetu kwa wanadamu.
You are walking along the way, and since the Gilbert said that you may get something, and now that is the faith you are carrying.
Ulikuwa unasema utembea na mtu alikuwa amekuahidi kitu, sasa unabeba imani.
That is what Brother Alan was saying.
Hiyo ndugu wangu alikuwa akisema lazima tutoke katika hiyo kiwango.
We must get out of that level. May the Lord increase the level of faith.
Mungu aongeze kiwango cha imani katika kilindi cha bahari, katika kati ya mawimbi.
In the deep sea, in the middle of the waves, God has not changed.
Mungu hajabadilika.
God is still God.
Mungu bado ni Mungu.
When things are not doing better for you,
Kama mambo hayaendi sawa,
when your children are not in school, when you don't have a house rent, when you are jobless, when you have nothing to eat,
wakati watoto wamefukuzwa kazi, kama huna kodi ya nyumba, kama huna kazi, kama huna chakula,
God is still God.
Mungu bado yeye ni Mungu.
Within the twinkle of an eye,
Kwa kufumba kufumbua jicho, Mungu ako na uwezo wa kubadilisha.
God is able to change. Then he told them,
Na akawaambia,
then he rose and rebuked the winds
akasimama na akakemea mawimbi
and the sea, and there was a great calm.
na bahari ikatulia.
And verse number 27,
27.
but the men marveled, saying,
Wale watu wakahamaka wakisema,
what manner of a man is this that even the wind and sea obey him?
huu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari zinamtii?
Allow me to say something here.
Wacha niseme jambo.
There is unrealized power which has not been visible.
Kuna nguvu ambazo hazijatambulika, hazijaonekana.
It is waiting you to be the subject of issue.
Inangoja wewe uwe mmiliki wa hizo nguvu.
Someone has not gotten this. There is the power which is unrealized.
Kuna nguvu ambayo haijatambulika,
But God has allowed you to be the subject of the issue,
lakini Mungu ameruhusu wewe uwe mtu ambaye hizo nguvu zitapitia zitaonekana,
so that the manifestation of this power is visible.
ili uweza na madhihirisho ya nguvu hizi zionekanie kupitia kwako.
After Jesus stopping the wind and the waves, After he has commanded the waves and the sea to calm,
Baada ya Yesu kuamuru mawimbi itulie, watu walishangaa.
the Bible says men marveled. There are people who are going to marvel of what God is going to do for you.
Kuna watu watashangaa kwa kile Mungu atakutendea.
You may have been rated a backward person, but I want to tell you, when the presence of God comes in, it is going to shake everything.
Unaweza kuwa umewekewa kiwango, mtu aliye nyuma, lakini nataka nikwambie, wakati uwepo wa Mungu unashuka, itajaribu kila kitu.
God is going to align your life, and everybody shall come and marvel how God is in your life.
Mungu anaenda kuweka njia zako na kila mtu atakuja na ashangae jinsi Mungu anakutendea.
There are many who say you will not get married.
Kuna wimbo alisema huwezi oa, na mwimbaji akasema
But another singer said, those who had said that you will not get married, oh, they will come to salute you on that day that you are having a marvelous wedding.
waliosema huwezi oa watakuja kukusalimu heshima wakati unatembea ukiwa na harusi, wakati adui anasikia huwezi kuwa na kazi, nataka kuambia mwana wa Mungu kuna kazi ambayo Mungu anaweza fungua.
When the enemy thinks you cannot be employed, I want to tell the child of God, there is a permanent job God is able to open. When the devil thinks he can make diseases in your body, there is a God of healing who is able to give you life.
Kama Mungu anafikiria shetani pia anaweza leta magonjwa, kuna Mungu wa uponyaji ambaye anaweza kupa uponyaji.
Unrealized power.
Nguvu ambazo hazijaonekana zinakuja juu ya maisha yako.
It is coming in your life, my sister. Unrealized power.
Nguvu ambazo hazijatambulika zinakuja kwa maisha yako.
It is coming in your life, pastor. Or you may be so down.
Unaweza kuwa uko chini, wacha niutie changamoto.
Come on, let me challenge the child of God. God is lifting your standards.
Mungu anainua kiwango, amekuruhusu tembea hapo, amekuruhusu uingie katika hiyo hali, amekuruhusu tembea kwa hayo maji, lakini Mungu anakuja, lakini nahisi kushawishika.
He has allowed you to walk in that valley. He has allowed you to go in that sea. He has allowed you to walk in that river. But our God is coming for you. Because I feel conviction. The hour of God.
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ni sasa, sio kesho.
The hour of God. It is now. It is not tomorrow. I can trust him.
Naweza mwamini, naweza weka imani kwa mwanzo mpya katika Yesu.
I can put my faith a new beginning in the Lord Jesus. I'm about to finish.
Kwa karibu kutamatisha, na Zekaria anakuja, anaambia Zekaria, unaweza keti.
And Zechariah comes. The Lord is speaking to Zechariah. You have your seats. And he says to Zechariah, and he shall pass through the sea with affliction.
Akaambia Zekaria, na atapita kati ya bahari ya mateso, utapita katika bahari,
The Lord shall pass in that sea. All the sea that has been swelling up, the sea that has been coming in your life, the Lord is assuring me.
na bahari ambayo imekuwa ikifurika, bahari ambayo imekuja kwa maisha. Bwana anakuhakikishia, Bwana anazungumzia kwa kanisa, watapita kati ya hiyo mateso, na atapiga mawimbi ya bahari.
The Lord is speaking to the child of God that he shall pass with affliction, and he shall smite the waves of the sea. It doesn't matter the heavy of the waves.
Haijalishi kiwango cha mawimbi, Bwana anasema nitayapiga mawimbi.
The Lord is saying, I will smite the waves of the sea. The devil, you know, when you are in a situation that it's not adding up,
Kama uko katika hali ambayo huoni njia,
nobody would like to boyfriend you or to girlfriend you.
hakuna mtu atakaye kuwa ataka awe rafiki wako.
Every people, the habit of people,
Kila mtu tabia ya watu
they will like to be impressed with the people who are excelling in life.
anataka kuwa karibu na watu ambao wanafaulu,
But the Lord is speaking to Zechariah.
lakini Mungu anaambia Zekaria
He's saying that I'm going to smite the waves.
kwamba nitayapiga mawimbi,
The waves that were troubling the disciples.
mawimbi ambayo yalikuwa yakisumbua wanafunzi, mawimbi
The waves that are coming in your life. Is coming to smite them.
kwamba Mungu anakuja kuyapiga na hutaona mawimbi tena.
Oh, you will never see the waves anymore. And he continued to say, and all the deep of the river shall dry up.
Na anaendelea kusema, na vilindi vyote vya mto vitakauka.
All the rivers. I don't know how deep your river has been.
Sijui mto wako uko ndani aje, sijui kilindi cha mto, lakini Mungu anaambia Zekaria, nitakausha mito, utatembea ndani ya mto, lakini haitakufunisha kwa sababu uko na Mungu.
I don't know how deep the river has been. But the Lord is speaking to Zechariah, I'm going to dry the rivers. You are going to walk inside the river, but it shall not overwhelm you, because you have God. It is not by our power.
Si kwa nguvu zetu, si kwa uweza wetu, ni kwa Roho wa Mungu.
It is not by our might. It is by the power of the Holy Ghost. That river, it is going to be dry.
Mto huu itakauka
And the pride of the Assyrian shall be brought down.
na kiburi cha Ashuru kitashushwa.
Oh, there is a pride of the devil.
Kuna kiburi cha shetani kwa viwango ambao amekuwekea, ile ndoto amekuwekea.
All the limitation that he has given you, all the threats that he has blessed you. God is saying, this pride of the devil, it is going to be dry.
Mungu anasema kiburi cha shetani kitashushwa.
Somebody can shout hallelujah.
Hallelujah.
If you believe it, you can shout hallelujah.
Hallelujah.
And he continued to say, and the scepter of the Egyptians shall depart.
Na anaendelea kusema, na fimbo ya enzi ya Misri itatoweka.
This is the domination.
Hii ni utawala.
The word scepter in other Bible references,
Neno fimbo katika matafsiri mengine ya Biblia imeandikwa utawala,
it is written domination. So the domination of the Egyptians.
utawala wa Misri.
You know how somebody can brag when you are down? Somebody can brag when you are down.
Najua jinsi mtu anaweza nena kwa kiburi wakati uko chini,
You know, you don't have anything in your house.
hauna kitu kwa nyumba,
Your children have not eaten anything.
watoto wako hawajakula chochote,
But somebody comes with the meat and starts roasting at the entrance of your gate.
na mtu anakuja kuchoma nyama mbuzi
And your children are screaming all over.
na watoto wanapiga kelele ya njaa.
You are trying to take some water and give them, but nothing.
Umejaribu kuwapa maji lakini haizuii
The pride of the Egyptians.
ile kiburi na utawala wa Misri.
The domination of the Egyptians. How they have put you down to their feet.
Hivyo wamekuweka chini miguuni, lakini Mungu asema
But God is saying, the domination of the Egyptians, it is going to depart.
utawala wa Misri inaweza kutoweka.
That tells me a new beginning.
Hiyo inaniambia mwanzo mpya umekuja kwako, mahali umepoteza kuna kurejesha, mahali adui amechukua kuna kurejesha.
It is coming for you. Where you have lost, there is recovery. Where the enemy has taken, there is restoration. God is giving you the favor
Mungu anakupa kibali, kibali kwa ajili ya watoto wako.
unto your children. We shall go where the devil has said no.
Itaenda kile ambayo shetani amesema hapana, hapana, naingia.
We are going to cross in. There are people in this service.
Kuna watu kwa ibada hii, we will have land because the blessing of God.
Tutamiliki mashamba. Ninaona baraka za Mungu. Mungu sio mpendeleo.
God is not a God of partiality.
Ako na uweza na mamlaka ya kukutendea maishani mwako.
He has the power and authority to do it unto you.
Kiburi chote cha maadui katika maisha yako kinafika kikomo, kinafika kikomo.
The pride of the enemy in your life, it has come to an end. It has come to an end.
Kuhangaika kwako, the turbulence you have been in, it is reaching to the end.
You are mad. Ile msukosuko imefika mwisho.
God is using it to put you to another level.
Mungu anaitumia kuweka kiwango kingine.
God is making it unrealized power to come in your life.
Mungu anatumia nguvu zilizoonekana kuja kwa maisha yako.
Turbulation,
Masukosuko,
the storm.
ile dhoruba,
Where will you run to?
utakimbilia wapi?
I'm speaking to a child of God.
Nazungumza mwana wa Mungu.
The turbulence which you are in,
Ile msukosuko ambayo uko ndani,
I've come to assure you, God knows it.
nataka kuhakikishia Mungu anajua,
He understands it.
anaielewa,
He knows it better than anyone else.
anaifahamu vema kuliko mtu yeyote, na anafanya hakikisho
And he's making an assurity. He is going to make everything new.
atafanya kila kitu.
The Egyptians who have been following you, you will see them no more.
Wamisri wamekuwa wakikufuata, hautawaona tena.
The situation that has been boiling and bleeding,
Hali ambayo imekuwa ikiweza kuvuja,
God is able to give you another song.
Mungu ako tayari kukupa wimbo mpya.
The God of all times.
Mungu wa nyakati zote,
God of the mountain.
Mungu wa aliye,
He's still the God of the valley.
yeye bado ndio Mungu katika bonde.
When things are going wrong,
Wakati mambo hayaendi sawa,
how is able to make them right?
yeye anaweza kuifanya sawa.
This is God I'm serving today.
Huyo ndio Mungu anatumikia leo.
Which storm are you in today?
Uko katika dhoruba gani?
What is the issue in your life?
Hali iliyo katika maisha yako ni gani?
What is not adding up in your marriage?
Ni nini haiendi sawa katika ndoa yako?
What is happening in your physical life?
Nini inafanyika kwa maisha yako?
What has doctors said in your life?
Madaktari wamesema nini?
God, the unrealized power is coming back.
Mungu, nguvu ambazo hazijaonekana zinakuja.
What you had not experienced before,
Kile ambacho hujashuhudia,
God is building a new testimony.
Mungu analeta ushuhuda mpya.
The church may be passing through turbulence,
Kanisa inaweza kuwa inapitia msukosuko, lakini kumbuka alisema alilipa gharama, alinipa tumaini kumpenda tena.
but remember he said, he paid the price. He gives me hope to love him again. What is the situation in your life?
Hali iko vipi kwa maisha yako?
God is in this place.
Mungu ako mahali hapa.
God wants to walk again with you.
Mungu anataka atembee nao.
The way he was with the children, the disciples, in the sea.
Jinsi alikuwa na wanafunzi katika bahari,
The situation badly off.
hali ambayo ilikuwa mbaya,
What they could see, they could see death.
kile Kile wangeona kifo, lakini Yesu anawaambia inua kiwango cha imani.
But Jesus tells them, you need to lift up your level of faith. You are here, I'm encouraging you.
Uko hapa na mtia moyo, inua kiwango cha imani.
Lift up the level of faith. See Jesus in the storm you are in.
Ona Yesu katika dhoruba.
Take away your eyes from me.
Toa macho yako kwa wanadamu,
Take away the eyes from the godfathers of this world.
toa macho kwa watu wa ulimwengu.
Your fathers and your mother can denounce you.
Baba na mama wanaweza kuacha,
But there is a friend in heaven.
lakini kuna rafiki mbinguni, kuna Mungu ambaye hatakuacha.
There is a God who will never forsake you. Is in this building.
Ako mahali hapa.
Turbulence.
Msukosuko, Mungu amekuruhusu, anakujua wewe, si wa kuanguka, lakini wa kushinda.
God has allowed you. He knows you. You're not a subject to fail, but to conquer. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
You can stand on our feet.
Simame kwa miguu yetu.
Which turbulence are you in?
Uko katika msukosuko gani?
Which situation are you in?
Uko katika hali gani?
You are in the mountain.
Uko katika mlima,
You are not seeing anything else.
hauoni kitu chochote, imekauka,
It is dry. You don't know where your answer is coming from.
hujui jawabu liko wapi.
But the God of the mountain is still the God in that valley.
Mungu wa mlimani ako bado Mungu katika bonde.
It is God who answers.
Ni Mungu anayejibu,
It's God who is all-knowing.
ni Mungu anayejua yote, ako na nguvu zote, anajua yote,
He's omnipotent God. He's omniscient God. He is omnipresent God.
yuko kila mahali, hata hapa yuko.
And even in this visit here, somebody can live the faith to God.
Unaweza inua imani yako kwa Mungu.
God is coming for you.
Mungu anakujibu,
He's aligning you for the victory.
anakuweka sawa kwa ajili ya ushindi, anakupa ushuhuda na ambao utasema nilikuona Mungu.
He's giving you a testimony that you will say, I saw you, God. In your place of work, there may be a storm, but God is able to restore.
Katika mahali pa kazi inaweza kuwa kuna dhoruba, lakini Mungu ana uwezo wa kurejesha.
In your marriage, there may be a storm.
Katika ndoa inaweza kuwa na dhoruba, Mungu anarejesha.
God of restoration, God of a second chance is in this building.
Mungu ana nafasi ya pili.
Church, we can lift up our hands in the presence of God.
Inua mikono yetu mbele za Bwana na turuhusu Mungu atutie nguvu tena.
Let us allow God to strengthen us again. I don't know the kind of a storm you are in, but God is able.
Sijui hali ya dhoruba ulio ndani, lakini Mungu ana uwezo.
He's not an inspector of personality.
Yeye si Mungu wa ubaguzi.
He's able to wipe your tears.
Ako na uwezo wa kufuta machozi,
He's able again to give you a new direction.
ako na uwezo wa kukupa mwelekeo.
You can lift up your voice in the presence of God.
Utainua sauti yako katika uwepo wa Bwana.
He is in this building.
Yuko mahali hapa.
But is somebody in this building who can live the faith to the Lord Jesus and say, now I surrender everything to you.
Kuna mtu wapi mahali ambaye anaweza inua imani kwa Yesu? Sema naachilia kitu chote kwako, nataka kupeana maisha yangu kwako, nataka kutembea nao.
I want to give my life back to you. I want to walk again with you. Although my situation is bleeding.
Hali inakaa mbaya, lakini Mungu
But God, I give it back to you.
ninakupa wewe.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Church, we can love the Lord Jesus. Kanisa, tunaweza muinulia sauti zetu mbele zake. Sijui ni dhoruba gani, sijui ni ndani kiasi gani umeingizwa, lakini ahadi za Mungu kwa Zakaria imesema kwamba kuna mwanzo wa ushindi. Maadui wako ambao wameinuka, Mungu ako na uwezo wa kurejesha hali iliyo bora. He is God. He is God. Hallelujah. Hallelujah. Oh, precious God. Your children are going through hard times. Children are going through the turbulence, Lord. But you created it, Lord. You are above it, O King of Glory. Sante Yesu. Hallelujah. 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 We are praising you, God. We are praising you, God. Tuko hapa Bwana Yesu. Tuko hapa Bwana Yesu.
Bwana Yesu, tuko hapa Bwana Yesu.
Oh, tuko hapa Bwana Yesu. Tuko hapa Bwana Yesu.
Tuko hapa Bwana Yesu, tuko hapa Bwana
Presence, O Lord. Oh, tuko hapa Bwana Yesu, tuko hapa Bwana Yesu. Yes, Lord, we love you, Jesus. We love your holy name, O God. We are praising you, Lord. Oh, tuko hapa Baba, kwa ajili yako wewe, tuko hapa Bwana Yesu. Unaweza kuinulia mikono zetu, wacha tumwambie Yesu, tuko hapa katika maisha yetu. Hallelujah. Somebody can lift up their hands in the presence of God. We can call upon Him. Yes, you're going through a difficult time, but the Lord is saying He's going to calm down every sea, every winds. Thank you, Jesus. Somebody can believe the Lord Jesus. If you are going through a turbulence, kama kuna hali ambayo ngumu unapitia, ni wakati wa kumwamini Mungu. Mungu wa miujiza yuko katika ibada hii. Mungu wa amani na upendo. Sijui ni hali gani unaweza mwamini Mungu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jehovah God. Yesu unapitia uko ndani ya misukosuko. Mungu wa amani, Mungu wa ushindi yuko katika ibada hii. A new beginning, it is coming for you in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I'm feeling in my spirit. There may be someone in this service. Labda ni mtu mmoja, you are passing through thick and thin. The turbulence is too high. The pressure is too high. But you need an answer from God. You are in this service, you can come.